Kutoka hospitali ya Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Hii ni video ambayo inaonyesha jeshi la polisi likimzuia wakili wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA kuungana na madaktari na jeshi hilo kufanya postmortem ya mwili wa mzee Ali Mohamed Kibao, mjumbe wa sekretarieti ya CHADEMA Taifa. Wanachama na wananchi waliofika hospitalini hapo waliendelea kushinikiza wakili kuingia kwenye zoezi hilo, na hapa ndipo nafasi ya kushuhudia kilichotokea.
Unazuia mwanasheria.
Yaani waingie afanye kazi yake atoke basi. Sio kwetu huyo.
Wewe kaeka ndani.
Huyo nyinyi sio wewe.
Wewe una mamlaka ya kumzuia mwanasheria. Huyo tunataka tumtoe, asitutishie. Asitutishe hata kidogo, asitutishe.
Vipi wewe? Huyo sio kwetu huyo.
Unafanyaje?
Sio kwetu. Mwingine nani yule pale? Mwingine nani yule ndio mwanasheria wetu.
Wewe ndo mwanasheria wetu, mwingine nani?
Wewe ndio mwanasheria wetu tuingie.
Wewe ulikuwa tupangie wanasheria wewe.
Nyinyi mshaua watu, sisi tunajua kama mshaua.
Sasa leo
Tunataka tuangalie mwili wetu.
Itakuwa hazifanyiki hapa.
Hebu ngoja. Kwani unamzuia yule?
Kwani una shida gani? Mwanasheria mwingine huyo hapa, mnataka wangapi? Tunao wote.
Sio ya pale sasa huyu amelizia yule aingie.
Huyo ameridhia, huyo aingie, una shida gani?
Sio
Tunabembeleza muda mrefu sana,
Kwa nini mnaweka watu mzima?
Yule jamaa alikuwa anatakiwa atoke muda mrefu.
Nyinyi mnakaa saa nzima, mnapiga siri gani? Hiyo siri ishagumbuluka tayari, ipo. Watu watafanya kazi yao.
Tupangie mwanasheria wana akili hao.
Waite wale wazee, waiteni hao ndugu. Familia. Waiteni hao ndugu.
Familia waje.
Kuna walikwambia mwanasheria anaruhusiwa kuingia.
Eh, walisema sijui walisema
Wale wazee walitushirikisha.
Wazee wameenda msikitini.
Wazee wameenda msikitini.
Wazee kwa wapi? Sheria njoo. Toka nje bwana, toka nje bwana. Piga nini bwana sasa hivi bwana? Mkaa pembeni usije force hapa. Hebu tuacheni tufanye kazi yetu bwana. Hebu